Studioni leo kwenye mada yetu kuhusiana na swala zima la siasa za matamshi ya chuki, nimeweza kukutana na baadhi ya wakaazi kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kuzungumza nao kuhusiana na swala hili, kusikia maoni yao ni gani.
Eneo of late tumeona viongozi wengi all political divide, upande wa serikali na upande wa opposition, wameanza kuwa na siasa ambazo isipokuwa tamed itaingiza Kenya kwa njia, itaingiza Kenya mahali ambapo haistahili. Hakika tungetamani turudi kwa ile 2007, na vile tunaona saa hii hao viongozi vile wanatembea wakiongea, tukianza na ofisi kuu ambaye ni rais mwenyewe kuteremka chini, unakuta they are not guided by wisdom. Wanaongea kana kwamba wana beat drums of war, na hakika matamshi ya kiongozi unakuta watu wengi wakisikiza wanatilia manani na wanaifanikisha. Kwa hivyo wito wangu kwa viongozi ya kwamba wakati wameona umati wasishikwe na excitement, waweze kutamusha maneno ambaye italeta shida katika Kenya hii. Na naomba tukianza na viongozi wetu kutoka serikali kuu tukiteremka chini mpaka hata kwa MCAs wajaribu sana kucontrol their tongues.
Na pengine katika swala hilo vile vile, je, unadhani kwamba NCIC na vile vile IEBC zitafanikiwa kuwazuia wanasiasa wenye kutoa matamshi ya chuki kuwania katika nafasi mbalimbali mwaka ujao kama ama haitawezekana katika swala hili nzima la siasa za chuki?
NCIC kwa mtazamo wangu mimi ningependelea hii commission itupiliwe mbali, sababu hii commission tangu iwekwe, hii commission hakuna kitu imefanya. Mara nyingi unakuta viongozi wanaongea in full glare of media, lakini NCIC hawachukui hatua ambayo inaweza ikadhibiti hao watu kuongea. Mara nyingi wanasiasa ni watu ambao wako na thick skin.
Siasa tumekuwa tukiziona, na hii kuna baadhi ya viongozi ambao maneno wanayoyatamka mbele yetu sisi kama wananchi yanatuudhi sana, kwa sababu wewe kama kiongozi umechaguliwa na mwananchi, unaambia mwananchi kwamba hutishwi, tutawapanga, tutawaonyesha vile ilivyotokea. Kwa kweli matamshi hayo yanaudhi. Kuna matamshi ambayo kiongozi anazungumza ya kugawanya nchi. Tumeona siasa mingi ambazo zilikuwa zikifanyika, na kuna viongozi ambao matamshi yao hayapendezi. Mimi ningeomba serikali na wale ambao wanaochunguza matamshi ya viongozi wachukuliwe, wale viongozi ambao wanazungumza mambo ambayo hayaridhishi, ambayo ya kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya, ambayo yanaleta kugawanya wananchi, hao viongozi wachukuliwe hatua. Kama hii majuzi ambayo tumesikia kiongozi ama waziri wa afya Aden Duale, ni njia moja ya kugawanya Wakenya. Tumemsikia ndugu yetu Gachagua analeta matamshi ya kugawanya Wakenya, na kuna viongozi wengi.
Na pengine katika swala hili, je, unahisi kwamba ile unadhani kwamba NCIC na IEBC pamoja na DCI waliunda kamati maalum ambayo itakuwa inatoa adhabu kwa wanasiasa wa aina hiyo? Unahisi kwamba kamati hii itaweza kufanikiwa kuwazuia wanasiasa wenye kutoa matamshi ya chuki kuwania nafasi mbalimbali mwaka ujao ama itashindwa?
Kwa kweli naweza sema kwamba kwa kiwango kidogo, kwa kiwango fulani, ama inaweza faulu ama inaweza shindwa, kwa sababu wale ambao wanaoegemea, wale viongozi ambao wanaegemea mrengo ama wanaegemea serikali, anapotoa matamshi mabaya ama mabovu ama ya chuki, huenda wasichukuliwe hatua. Lakini wale ambao wako mrengo wa upinzani, unapotoa matamshi ya chuki unachukuliwa mbio mbio, unaletewa maneno mingi, unashikwa. Sisi tunaomba kwamba hiyo NCIC isimame kidete, isiegemee upande wowote, ili kutetea mwananchi wa nchi ya Kenya. Asante sana.
Na Paul Kirobi, ndizo baadhi ya kauli kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii yetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta, kwako studioni.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa maeneo ya Taita Taveta kwa kusemezana na wakazi kutoka maeneo haya. Bila shaka mtazamaji, kumbuka.